Yes, bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Good. Hii ni EastAfricaTV, collab ya Schneider himself pamoja na Kusah. Amekuja kuachia This Is Love ndani ya Planet Bongo East Africa Radio, ngoma moja kali sana ya mapenzi, ina utu na utulivu, video yake pia kale. Hope kama umeitazama umeenjoy, yani umeisikiliza pia umetazama, hope umeenjoy. So Kusah mwenyewe huyu hapa, tabidi tuzungumze naye kama dakika 5 hivi kuhusiana na huo mchongo. Mzee vipi?
Bwana kheri ndugu yangu.
Sawa.
Mwaka ni mpya.
Makali sana. Nimependa jinsi ambavyo umeandika. Like umeandika vizuri sana ngoma kali, melody This Love na nini. Ya kali sana. Mtu kama sasa kama vile ulikuwa na ujumbe gani ambao kwa haraka haraka mtu akikuuliza kuhusu ngoma yako This Love utaka umfikishie ujumbe gani? Hasa watu ambao
Bwana, nyingi nimekuwa nikiaimbia mapenzi na mapenzi ndo vitu vyangu. Mahaba, ngoma fulani soft sana. Ni ngoma ya mahusiano. Ya, ni ngoma ya mahusiano. Kama hujawahi kuingia kwenye mahusiano sikuelewa. Kwa ni ngoma andika Kiswahili kimoja fasaha sana na kizuri na uandishi ambao mtu yote anaweza kusikiliza bila kukereka, wa umri yoyote yule. Ya.
mwenyewe umeandika.
Ewa mimi 100.
Tena Kusah inaonekana unawaza sana mapenzi, yani kukaa ni mapenzi yana round sana kwenye kichwa chako.
Siku ngoma yangu sitaki kitu, sitaki chochote, nataka mapenzi. Mapenzi yapo kila tunapoenda, mapenzi yapo hapa yenyewe, mapenzi yametuzunguka. Wewe mwenyewe una mpenzi wako, mimi na mpenzi wangu, kwa mapenzi yapo tu. Hatuwezi kukikwepa hicho kitu, ya.
Imenishtua kidogo kwenye Planet Bongo umesema mwaka huu utaachia ngoma 11 na international collab. Hii This Love huhesabii kabisa. Najua kuachia ngoma ina maana kwa mfano kukadiria kila mwezi utakuwa unaachia ngoma moja. Sio swala dogo ujue, au ni album?
Nimejipanga haswa na nakwambia tu kila ngoma itakuwa na chupa lake, yani vizuri tu. Na si album pia. Nilikuwa nimepanga sana kuachia album na I think kati ya ngoma hizo 11 ngoma 6 zimetoka kwenye album yangu kwa sababu kuna vitu vimedelay kutoka kwenye uongozi, lakini pia sitamani kufanya albamu yangu ikawa ya kitoto. Nataka nifanye albamu kubwa sana ambayo itakuwa ni alama kwenye kila mwezi yani kila mwezi naachapa, mwezi huu hapa hauishi, nitaachapa na bongo moja la ngoma international, and I think inaweza kuipeleka pia Bongo Flava yetu kitu sehemu.
Tunategemea makubwa kabisa. Kusah una watoto na naonaga sometime comment za watoto wako wewe na mtoto wa Tunda pamoja na Ozu. Hivi mmepanga labda watoto wenu pia waje kuishi maisha ya kistaa kama ambavyo nyinyi wazazi mmeishi?
Kuna vitu vingine unajua vingine vinajipanga vyenyewe. Wengine wamezaliwa tu hivyo, wanayohuka kupendwa na watu, wamekuwa maarufu and stuff like that, lakini pia saa nyingine ni furaha tu, kufurahia na nini. Mahusiano ya mtu anayapanga yeye mwenyewe bwana. Bwana Norman ataamua mwenyewe atakuwa na nani, Lola pia ataamua mwenyewe atakuwa na nani, japokuwa akiwa pamoja pia inapendeza, wanapendezeana.
Hizo mbona kama bado watoto sana nataka kuambia mambo ya kikubwa mapema na vitu kama hivyo labda.
Hawajaambiwa mambo ya kikubwa, kichosambazwa pale ni upendo tu, na wenyewe pia wanajuana, ni marafiki, hamna chochote cha kikubwa. Nilisema tu ni imani na vitu vingine vya watu wanavyofikiria, ila wako sawa sana, wanasoma na wanaelewa masomo vizuri sana. Yeah.
Hivi mmepanga kuwa na watoto wangapi hivi Kusah?
10.
10. Sasa hivi ndio kwanza na wawili.
Kaka.
Au wawili tunafahamu sisi labda.
Mimi sijui. Ila nina mpango wa kuwa na watoto 10. Kaka.
10 ni wengi.
Sana.
Sasa maisha kama haya, kama lazima ujipange kama timu ya mpira hivi.
Yeah, najipanga sana, namshukuru Mwenyezi Mungu bado naendelea kujipanga pia. Ila nikifanikisha kuwa na wao, nitafurahi sana. Napenda sana watoto kaka.
Hivi kwa kawaida Kusah, msanii kama msanii labda kwenye akaunti yake anatakiwa labda hela ya chini kabisa anatakiwa na shilingi ngapi? Maana leo kuna story tumeiweka kuhusiana na hela ambayo ipo kwenye akaunti ya msanii fulani, imekuwa kama gumzo mitandaoni sasa hivi. Wewe kwa unavyoelewa labda kima cha chini kabisa kwa maisha ya wasanii wanavyoishi, kwenye akaunti yake anatakiwa kama na shilingi ngapi hivi?
Tofauti sitaki kuongea uongo.
Kabisa.
Kuna wasanii wa hali ya chini ambao ndo wanaanza kupambana, hawajawahi kufanya hata show. Kuna wasanii ambao wametoka ndo kwanza wanaanza show zao. Kuna wasanii ambao wanafanya shows nyingi. Kuna wasanii ambao brand yao ni kubwa na ngoma zao ni kubwa, wako hapo kwenye top 10. Kwa hiyo tunatofautiana katika namna ya kuweka hela. Yaani hata ukiweka 500,000 si yako, lakini tuko katika hali gani? Kwa hiyo inategemea katika hali gani. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kama shilingi ngapi hivi?
Kwangu mimi yani isiwe chini hapo kwenye akaunti yangu. Yaani umekosa sana kaka, usikose milioni 10.
Hiyo ndio hamna kabisa.
At least mimi sipendi kuongea uongo, sijui 100 sijui ngapi. Yaani hiyo 10, yani kwamba ukiumwa hapa unaweza kufanya hiki ukafanya hiki, kuna shida kidogo hapa nyumbani, yani ili usichanganyikiwe pia na kazi.
Itakusaidia usae kwanza na nyingi. Mambo ni mengi.
Ya mwisho mzee wangu. Watu wengi sana wakimzungumzia Kusah lazima mzungumzie na AUNTY EZEKIEL. Sometime labda unaona kama kwa nini Kusah wasimzungumzie zaidi kwenye upande wa kazi zake, labda ndo zinaongea kuliko ukimtaja tu Kusah watu lazima mweke na AUNTY EZEKIEL kwenye upande wa mapenzi. Hii inakukata sometime labda kuzungumzia zaidi kuhusu mahusiano yako kuliko kazi.
Hainikati. Auntie ni star, nimemkuta akiwa star. Yaani yeye kuongelewa ni kitu cha kawaida sana, na asipoongelewa nitakuwa nashangaa. Hii inatuanzisha mengine.
Yeah. Bana, thanks for your time my brother.
Thank you my brother.
Kwenye hizo mikwaju 11 hiyo inyooke.
Bana heri, I appreciate, na Mungu akijalia tutapiga sana story na kesho kutwa inshallah. Tuko pamoja bro. Wa msafi.